Na nimepokea malalamiko kutoka kwa watoto wakubwa na familia zao, na wanafanya kazi. Nasema kwa wazazi wetu tumetokea hivi na hivi, mchungaji tusaidie. Sasa mimi nimestaafu, ninaweza kushauri, naweza kuelekeza, lakini kwenye administration simo na kadhalika. Kwa hiyo tukuta hata watoto wale wakubwa walioa na kuolewa wanateseka na kuona baba na mama wanaachana. Mimi na watoto watano, wanne wana nyumba zao, mmoja yuko shuleni, lakini wanasikia vizuri wanapokuja kwa nyumbani, mama yao yupo, baba yao yupo. Na kwa kama unavyojua mimi sio muongeaji sana, wakati mwingine ndio mama baba shikamoo, marhaba, na kaza imetosha. Kwa hiyo mjambo, mjambo, mimi na shughuli zangu, lakini kuniona tu kumetosha. Kuniona. Nilikuwa mahali fulani kwenye mkutano, nilipozungumza kama nilizungumza asubuhi leo, mmoja akanyosha mkono akasimama akasema, mchungaji, baba na mama waliachana. Sasa nikitaka kwenda nyumbani kwa aliko mama nakutana na baba wa kambo, moto na waka. Nikienda kule ambako baba na mke mwingine, kwa baba na kwa baba, nakutana na mama wa kambo, moto na waka. Kwa hiyo nilishindwa, maana kote kote moto unawaka. Ikashindikana, nikaenda kuishi kwa mjomba. Na nasema akiwa huko kwa mjomba, yaliyoyapitia tangia darasa la kwanza, ni mwanaume, tangia darasa la kwanza mpaka darasa la sita alikuwa anavaa gauni kwenda shuleni, lakini mwanaume. Yaani pale ulipomtendea pale nyumbani pale kwamba sijui basi hawamtaki tena, gauni analovaa sio kwamba ni kitu ya kushonea, yale ambayo anaweza na wasichana wa pale nyumbani wengine anaweza vaa gauni kwenda shuleni. Mvulana mkubwa akiwa uwanjani wakicheza mpira, sema kuna wachezaji wavulana humu wako 21, ila wa 22 ni msichana, kumbe ni mwanaume anakimbia na gauni nyambu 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 uwanjani. Na akasema public kanisani sasa kwamba amewachukia wazazi wake, hataki hata kuwaona, japo ameamini sasa ni sababu amebatizwa, lakini hataki kuwaona wazazi wake kwa kile alichokipitia. Kwa hiyo unapoamua kumwacha mume wako, kumwacha mke wako, wanaosafa sana nao ni watoto, pamoja na ndugu wengine nao watasafa, nao wataumia. Hakuna anayependa watu waachane, isipokuwa wale marafiki zako wajinga wanaokushauri, wanaosio na akili kama wewe mwenyewe, wanaokushauri kwamba si umwache mwanaume huyu, mwache mwanamke huyu bwana, utapata mwingine. Maana nao akili yao na ya kwako ni kitu kimoja, kasoro tarehe ya kuzaliwa tu ndio imetofautiana. Ndio tatizo hili. Watoto wanasafa. Ni afadhali kubadilisha mtindo wa maisha, lakini sio kuacha mume wako, sio kuacha mke wako. Sawa, asubuhi nilisema kama amezini hilo jambo lingine, lakini pia unaweza kusamehe kwa ajili ya familia. Wengi wamesamehe, unasamehe, msamehe mwenzako. Tu wanadamu, tuko duniani, tunakosa na utakosa, msamehe. Kama umeona kwamba huwezi kusamehe itakusumbua, basi utamwacha huyo, utamwacha. Ndio sababu pekee hiyo ya kumwacha mwenzako. Uasherati, uzinzi, ndio unaweza kumwacha mwenzako, lakini sababu zingine haziko. Huyu mwanaume hana pesa, huyu mwanamke sio, hiyo haliko. Ninakuja kwa wengine ambao sababu ambazo zina shida, sio mambo ya mapato tu, lakini kitu kingine ambacho nimekishuhudia kwa macho yangu mimi mwenyewe nikiwa kazini, ndoa zinavunjika kwa sababu unashangaa mwanamke yuko Lindi, ni mwalimu wa shule ya msingi Lindi, mwanaume yuko Kibara au yuko Kisorya kule Mara, naye kule naye si ni katibu mtendaji wa kijiji. Sasa kazi ya katibu mtendaji wa kijiji na ya walimu wa shule ya msingi imetenganisha ndoa tayari. Wanaonana mara mbili kwa mwaka, anachukua likizo mwezi mmoja, likizo mwezi mmoja. Hiyo ndoa haitakuwepo. Ndoa hiyo haipo.
Na nawaambieni, mimi simuuni maneno, nataka kuwaambia wote mlio na ndoa za siku hiyo mnatudanganya, hamna ndoa nini? Hakuna. Yaani miezi 10 uko peke yako hapa maili moja. Alafu miezi 10 mwenzako yuko Bukoba, Mtukula. Eti mnawasiliana kwa simu. Mpenzi hujambo? Kuna ndoa ya simu hapa? Eti ya SMS, kuna ndoa ya SMS kwenye Biblia, kuna SMS kule? Ziko? Ngoja niwaambie katika kitabu cha Patriarchs and Prophets, ile chapter imeandikwa The Fall, yaani kuanguka. Kilichofanya Hawa aanguke katika dhambi ni kimoja. Roho ya nabii inasema ya kwamba alinogewa na kazi kwenye bustani mle Hawa akanogewa na kazi. Basi akaanza anafanya kazi yake, anakwenda, anakwenda kazi, anakwenda, anakwenda kazi, anakwenda. Over sudden yuko kwenye mti wa matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Adamu yuko mbali. Yaani alipomnogea kazi akajisahau mpaka akafika kwenye mti ule wa matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Na kuna jamaa amekaa pale anamngojea. Ati Mungu amesema ya kwamba msikule matunda yote ya bustani hii. Shetani anazungumza kupitia nyoka. Ati kosa aliyofanya hapa, kosa aliyofanya. Ukisoma kitabu cha Great Controversy, ile chapter imeandikwa enmity between man and Satan. Satan, wengine wanasema Satan, Satan ni sayari. Shetani yani Satan, Satan. Enmity between God and between man and Satan. Ukisoma chapter hiyo inasema kwamba kosa alilofanya Hawa ni kuingia kwenye majadiliano na yule nyoka katika mambo ambayo Mungu ameyakataza. Jambo ambalo liko so straight, straight forward. Mungu amelikataza, usiingie kwenye majadiliano. Usijadiliane. Mke mmoja mume mmoja, pigo. Kuna mjadala. Oh, lakini unajua sasa mke mmoja mume mmoja hivyo. Kuna mjadala. Muambatane, mshikamane pamoja. Mwanaume atamwacha babake na mamaye, naye ataambatana nani? Na mke wake. Sasa wewe mke wako yuko Mwisenge unataka kusoma. Wewe uko Kisarawe, una akili ya kuelewa kweli hapo? Sasa tumeambatanaje hapo? Sasa wawili wakilala pamoja wanatiana moto. Sasa wewe mnatiana moto namna gani? Mkako yuko Mwisenge kule, wewe uko Lindi, mnatiana moto namna gani pale? Kwa simu. Halo baby, baby wapi hapo? Ndio sema halo mshikaji, mshikaji ndio maana kushika mara moja moja, labda unapita na kadhalika kama rafiki yako na kadhalika. Sio stori zako. Ndio maana ndoa nyingi zina furugu, zina machafuko. Na hawa wengine wanaosikia kwenye mtandao, wanisikize kwenye mtandao ya kwamba ndoa yako iko hatarini. Kwa kitendo mlichokiamua wewe na mke wako, yuko kule Kasulu Kigoma, wewe uko huko Mafia huko, mnasema mna ndoa, hamna ndoa. Haipo. Labda mna ni uchumba, unaweza uchumba, maana wachumba ndio lazima wakae pamoja. Lazima. Ndio maana ndoa nyingi zinavunjika, zinaharibika. Na ya kwako utanikumbuka siku ile. Iko hati hati, itavunjika. Rudisha mke wako huyo kutoka Bukoba Mtukula kule, mleta hapa maili moja. Hivi unanielewa au? Ndio unapozungumza kuna watu wengine wananishangaa. Unashangaa nini? Rudisha mke wako kama unataka kuwa na dini nzuri moyoni. Kama unataka kumcha Mungu, rudisha mke wako hapa. Sio lazima muishi wote kwa kazi ya ualimu ya milioni mbili, milioni 150,000, eti Mungu ana milioni 150,000, alafu na mke wako na milioni 3, sasa ni hela. Hela gani hapa? Ujinga mtupu. Milioni 3 ndio ni hela. Unafanya nini na milioni 3? Unajenga ghorofa. Zamani miaka ile ya 60 50, 3,000 unanunua gari. Sasa milioni 3 unanunua gari. Mkwechi kama ikinunua gari. Rudisha mke wako, rudisha. Na unajua wanaume, wanawake, huko hapa, huko maili moja hapa. Wanawake huko maili moja hapa.
Mke wako yuko Tarime, mume wako yuko Tarime. Eti ni mkurugenzi wa halmashauri Tarime. Wewe hapa unafanya nini hapa? Eti ni nesi kwenye ka hospitali ka private pale. Mshahara mwisho wa mwezi 350,000. Yaani 350,000 ndio inatengeneza ndoa yako. Sasa hivi anza kufunga virago. Sasa hivi yani tunapomaliza mkutano hii unafunga virago one way Tarime. Usiweke huzuni kwa watoto bila sababu. Na kuleta shida kwenye kanisa bila sababu. Kuhangaika. Kwa nini? Kwa nini mtasamehe? Why? Ha? Wataambatana. Watakuwa mwili huu mmoja. Usifanye makosa Mungu, usimfanye kwamba hana hekima, anayo hekima. Anayo. Ni swali. Kama kuna swali, mimi na swali. Anasema nini huyu? Oh, yeah, very good. Thanks a lot. I wasn't now reading. Oh. Mkitaka kuchomeka mweke kwenye PowerPoint ndogo sawa, hii haina shida. Mkitaka kuwachomekea watu waisomee huko, fine. It's okay, no problem. Wao wanaisomea wakati mwingine naweza kuhubiri nikapitiliza huko, wakati najiongezea tu mtu atasomea huko, fine. It's accepted. Nimewaambia ndugu zangu asubuhi, tumesoma kwamba ndoa na iheshimiwe na watu wangapi? Wote. Lakini ndoa imeingiliwa na kudharauliwa na watu wengi mno. Wengi wanapenda kuheshimu, lakini wengi wanaidharau ndoa, inakanyagwa chini. Na wengi tunaweza kulifikia jehanamu kwa urahisi kwa sababu ya ndoa zetu ambazo zimeharibiwa. Na walioharibu ndoa ni sisi wenyewe. Ndio tunaharibu ndoa. Ndoa yako ikiharibika, usimlaumu mtu yeyote. Jilaumu ninyi wenyewe tu wawili. Jilaumu ninyi wenyewe. Usilaumu mtu mwingine yeyote. Oh. Mchana huu awe ninachozungumza mchana huu angalau kwa kiasi fulani nataka nikizungumze kwa mkazo. Anasema ushoga na usagaji ni dhambi kwa wote wanaomwamini Mungu na wale wasiomwamini Mungu. Tangazo ni moja tu, ushoga na usagaji ni dhambi. Sasa hivi kitu cha kusikitisha ni kwamba kuna makanisa ya Kikristo ambayo yamekubali ushoga kwamba ni sawa, kwamba eti hiyo ni haki ya binadamu, ushoga. Makanisa ya Kikristo na wanakubali viongozi wa dini wakubwa wenye vyeo, anasema kwamba ushoga ni kosa lakini si dhambi. Ni kiongozi wa dini huyo anasema ushoga ni kosa lakini si dhambi. Sasa mimi nasema hivi, kwa ninavyojua kwenye maandiko matakatifu, ushoga ni dhambi. Ushoga ni upagani mkubwa kulingana na Biblia. Nasema kulingana na Biblia, I'm talking from the biblical point of view that homosexuality Na nitasoma ndio masomo ya Biblia. Mimi sipo kumhukumu mtu yoyote, simhukumu mtu yeyote. Biblia yenyewe inatuhukumu sisi wote hapa kwamba ushoga ni dhambi mbele za Mwenyezi Mungu. Haijalishi nani ameruhusu hapa duniani, kwamba kuna rais ameruhusu, kwamba si kuna kiongozi ameruhusu, lakini hakuna hapa duniani aliye juu ya neno la Mungu, hayuko. Hata malaika nao hawako, hata Gabrieli hayuko juu ya neno la Mungu. Kwa hiyo ushoga kwa kulingana na neno la Mungu, Biblia, ni dhambi. Usagaji ni dhambi. Na makanisani imo, na sasa hivi kwa watu wameruhusiwa, basi imeshamiri. Ngoja ni nani hapa? Mnasoma kwa mbali, mnasoma huko? Yanasomeka? Hapo sawa, sio? Sasa kila atendaye dhambi afanya uasi. Maana sio ushoga ni dhambi. Dhambi ni nini? Kila atendaye dhambi afanya uasi. Kwa kuwa dhambi ni uasi. Nanyi mnajua ya kuwa yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake. Kila akae ndani yake hatendi dhambi. Kila atendaye dhambi hakumuona yeye wala hakumtambua. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Biblia hiyo. Kwa hiyo atendaye dhambi, nasema ushoga ni dhambi, kama soma hivi ni dhambi. Anayejiingiza kwenye mambo ya ushoga ni wa Ibilisi. Anayejiingiza kwenye uasherati ni wa Ibilisi. Kwenye uzinzi ni wa Ibilisi. Kwa sababu Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo, tangu mbinguni ametenda dhambi Ibilisi. Ila atendaye dhambi, oh yes, ni wa Ibilisi. Kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Yaani Kristo alikuja akafa msalabani, akamwaga damu yake ili wanadamu ambao tumeingia kwenye dhambi ya uasherati, dhambi ya uzinzi, dhambi ya ushoga, dhambi ya usagaji, dhambi ya uwizi, dhambi ya uchawi na mengine yote hayo, aweze kututoa kwenye dhambi hizo. Na niona maandiko yanasema kwamba utamwita jina lake Yesu, maana ndiye atakayewaokoa watu wake kutoka kwenye dhambi. Andiko pale sema atawaokoa watu wake. Jinga huyu, pumbavu kabisa huyu. Walimkong'ota kweli kweli. Siku nyingine nimetoka Ifakara, niko ndani ya gari peke yangu, na mara nyingi wanaogopa sana kutoa lifti barabarani, maana siwafahamu watu, wataniteka. Peke yangu nimemaliza kitonga la kwenda upande Iringa, nimemaliza kitonga tu, nimefika kwa juu hapa, askari trafiki akanisimamisha. Ilikuwa tarehe 25 mwezi wa Desemba, siku ya Krismasi, na nilikuwa nimetoka mapema sana Ifakara. Ilikuwa kwenye muda wa saa 3:30, nasimamisha pale, simamisha, nikasimama. Habari yako? Nzuri. Natoka wapi bwana? Anasema mimi ni mchungaji Kenan Abraham Njela Mwasomola wa kanisa la Waadventista wa Sabato wanaosali siku ya Jumamosi. Akasema mchungaji, sasa bwana njoo bwana. Nenda. Maaskari hawa. Sasa mchungaji unafanya nini sasa? Si ndio tunategemea watu kwamba ufundishe maadili na nini? Angalia mchungaji mwenzako huyu hapa, ni wa Jumapili, mchungaji wa Jumapili huyo. Mmoja wapo makanisa ya watu binafsi haya. Huyu hapa amefumaniwa na kuku. Sasa mchungaji unafanya nini? Huyu hapa nani amefumaniwa na kuku huyu hapa. Nikasema ni mwanadamu. Nikaisha tu ni mwanadamu. Haya mchungaji, safari. Nikaondoka. Usilale na ndege, wala usilale na mnyama, wala usimame kwa mnyama hata kidogo. Hata kama nani aruhusu duniani hapa kwamba mnaruhusiwa sasa kufunga ndoa kati ya mwanamume na mwanamume, mwanamke na mwanamke, hilo haliko kuanzia leo, ujue. Maandiko yamekataa. Maandiko yamekataa. Kumbukumbu la Torati 27:21. Na alaaniwe alale na mnyama wa aina yoyote, na watu wote waseme namna gani? Amina.
Matokeo ya ushoga ni nini? Matokeo ya ushoga ni nini? Usagaji na usagaji. Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9. Au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati wakiwa ni mashoga humo, mashoga hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala walalao na wanaume wenzao, wala walawiti hawataurithi ufalme wa Mungu. Uasherati unajumulisha vitendo vyote vya ngono potofu kama vile kunajisi watoto wadogo, kunajisi wazee wasiojiweza kujitetea, ushoga, usagaji, kulala na wanyama, punyeto na kadhalika. Vyote hivyo ni uasherati. Na kuanzia leo wale wote ambao wanaishi na mambo kama hayo kwenda mbinguni wasahau, isipokuwa nao kama wametubu. Kwenda mbinguni wasahau, labda watubu. Walawiti wote, mashoga wote, one way jehanamu, isipokuwa wametubu. Kama wametubu watasamehewa, wataenda mbinguni. Lakini kama umo ndani ya kanisa au wote unasikia kwenye mtandao, haya mimi sio yangu, ni ya maandiko kwamba mashoga, wasagaji, walawiti wote jehanamu, isipokuwa kama wametubu wote. Jinsi mambo yalivyo siku hizi ndivyo yalivyokuwa kabla ya gharika na kabla ya uangamivu wa Sodoma. Ellen G. White aliandika Testimonies on Sexual Behaviors, Adultery and Divorce, ukurasa wa 120. Yaani mambo ya usagaji, mambo ya ushoga, kulala mwanaume na mwanaume, msifikiri yalianzia Sodoma. Msifikiri yalianzia, yalikuwepo kabla ya gharika, kabla ya gharika. Wale watu walikuwa wanalala wanaume kwa wanaume, na ni dhambi ambayo Mungu akaona sasa yatosha, akasema roho yangu haitashindana na wanadamu milele, naye ni mnyama. Maana alipeleka maonyo, hamna. Akina Henoko walihubiri wapi? Nuhu akahubiri wapi? Kama hivyo leo watu wanahubiri, ujumbe unatolewa, jamani, hii ni dhambi. Sema hamna, hii ni haki za binadamu. Wana haki za binadamu, wacha wawane wanaume kwa wanaume na wanawake waone wanawake. Nimeshangaa, nafikiri 2008 hivi, nchi moja ya Ulaya nilikuwa naishi huko, mwanamke amefunga ndoa na mbwa akafunga naye ndoa, mbwa huu anafungiwa ndoa na mwanamke wa kizungu, na mchungaji aliyefunga ni mwanamke mweusi. Sasa kama aliunganisha Mungu, wanawake watenganisha. Lini mbwa na mtu wana Mungu aliunganisha? Lini? Lini hiyo? Yaani dunia ilipofikia nasema kwamba ni haki ya Mungu ageuze dunia hii. Tena ingelifaa kufika jioni saa 12 dunia siwepo iangamie tu. Wakwenda jehanamu waende, wa peponi waende. Maana sasa is too much, kwa sababu hata akili ya binadamu inaona kwamba yanaweza kwa duniani sio ya kawaida. Yaani shetani naye anasema huku sikuwafikisha jamani, mlifikisha nyinyi wenyewe bila shaka. Kwa hiyo ushoga huu ulikuweko kabla ya gharika. Nimetoa reference tayari. Ulikuweko. Ushoga huu Sodoma ndio ulileta dhambi mbaya kwa Sodoma, mpaka Sodoma ikaangamizwa kwa moto. Dunia ya kwanza kwa gharika, Sodoma kwa moto, dunia hii nayo kwa moto, kwa dhambi zile zile. Hakuna jambo jipya duniani. Yale yalikuwa wakati ule yako leo, na ndio italeta hasira ya Mungu hapa duniani. Kwa nini Mungu angamize dunia hii? Bado kulingana na wengine ambao maskini hawajui ukweli huu, wacha wasikie neno la Mungu, wafanye maamuzi, watoto wafanye maamuzi. Ndio maana bado Mungu anashikilia rehema zake, lakini dunia imeshaiva kwa kuangamizwa. Ni kitu cha ajabu kabisa kwamba viongozi wa dini anatetea dhambi ya ulawiti, anatetea dhambi ya ushoga, usagaji. Wonderful. Mambo ya kishoga yalishika kasi katika nyakati hizo kule Sodoma, hata kabla watu hawajalala. Watu wa mji wenyeji wa Sodoma wakaizingira nyumba, vijana kwa wazee, watu wote waliotoka pande zote. Wakamwita Lutu wakamwambia, wao wapi wale watu waliokuja kwako? Uwatoe kwetu Wapate kuwajua. Wakamsonga sana huyo mtu, huyo Lutu, eti malaika wa Mungu alikuja kusoma kuiangamiza. Malaika ni wazuri, na waambieni malaika ni wazuri. Hakuna mwanadamu duniani aliye na uzuri kama malaika Mungu. Wale ni warembo. Sisi hapa tunashangaa tulivyokaa hapa, kwa sababu dhambi iko karibu, ni dhambi kwa nini? Wengine angalia kama uso wa mtu umekaa hivi, utafikiri basi anataka kuanguka hivi, lakini naye ni mtu yuko duniani. Mwingine ukimwangalia miguu yake unafikiri kama anacheza pachanga, lakini anatembea. Sasa yule anacheza pachanga au ndivyo hivyo miguu yake ilivyo, nyayo hazishirikiana na viatu vizuri. Malaika ni wazuri. Walipoona malaika wanaingia katika mji wa Sodoma saa ya jioni, wakasema hapa hapa, wakachungulia na kwenda kwa Lutu, wakamwendea usiku, watoe tuwajue sisi. Jamani, mimi na mabinti hapa, si mchukue mabinti, tunataka hao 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 hao. Malaika wakamshika Lutu akamuingiza ndani, piga upofu. Lakini bado walienda kutafuta mlango. Yaani sio tunatafuta mlango, lazima tuwajue malaika hawa. Yaani ndio akili ya mwanadamu ilivyo, kama kitawaliwa na Ibilisi. Haisikii neno la Mungu. Mtu akitawaliwa na Ibilisi hasikii neno la Mungu. Hata ndani ya kanisa huko wengi wametawaliwa na Ibilisi, hatusikii, na wanaotusomea neno la Mungu kama lilivyo tunawachukia, hatuwataki. Tunataka hadithi za kizee, ndio tunataka hizo hapa. Jamani, juma lililopita mliendaje huko? Amina, haleluya, amina, iendelee injili. Hey! Basi hataki maonyo, na watu wa Sodoma hawakutaka maonyo, watu wa Gharika hawakutaka maonyo, na kizazi kinacho hakitaki maonyo, hata maonyo kinakimbilia kwenye uangamivu ule ule wa Sodoma, uangamivu ule ule wa Gharika, kizazi hiki. Sasa kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao waufuate uchafu, hata wakavunjana heshima miili yao. Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Wanaume nao vivyo hivyo waliyaacha matumizi ya mke ya asili, wakawakea tamaa wanaume wakiyatenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao, yale haki yao. Kuna wanaume na wapumbavu kabisa, wanataka matumizi ambayo sio ya asili ya mwanamke ndani ya nyumba, ni kukaa kwa ndoa. Mungu asema aliwaacha kwenye tamaa zao, na Mungu atatuacha kwenye tamaa zetu. Kumbukeni mwambie kwamba ndoa ni taasisi takatifu. Usiingize vitu vyako vya ovyo kwenye ndoa. Don't. Wala usifundishe watu, hata kama ni kiongozi wa dini. Mimi ni mchungaji, sawa? Sina haki ya kuwafundisha watu kufanya mambo kinyume na neno la Mungu. Sina haki. Na hakika ni kwamba viongozi wa dini ambao tunafundisha watu kinyume na neno la Mungu, tutalaaniwa sana mara saba. Tutalaaniwa. Hawa watu sio mali ya viongozi wa dini. Hawa watu ni mali ya Kristo. Kazi yetu sisi ni kuwaelekeza kwamba Kristo anataka mwende hivi. Basi Kristo anataka mwende hivi. Watu wapendezeshe watu. Wakati mwingine tumewaogopa watu, tunawapelekea maneno ya kupendezesha ili watupende. Wakupende wewe kama nani? Kama nani? Nani Kristo? Wakati mwingine na nyinyi mnafanya makosa. Mna matatizo na nyinyi huko pia. Mchungaji Mwasomola bilioni 2 bahasha ile. Si unajua bahasha zile? Mchungaji, ikusaidie kidogo hii bilioni 2 hiyo. Huko nyumbani unaweza kana sisi mchungaji njiani kwenda nyumbani bilioni 2. Eti natoka hapo kwenda maili moja mnanipa bilioni 2 ya kunisaidia njiani. Njiani wapi mpaka maili moja pale Miembe Saba. Miembe Saba hata kilomita 100 hazifiki sasa ikusaidie njiani. Wanafiki wakubwa nini? Peleka kazi kwa injili hiyo. Kama una pesa umekubalikia, peleka kazi kwa nini? Kwa kazi ya injili. Nenda kule Morogoro kule. Kuna mchungaji Kaniki pale, mkurugenzi wa Sauti ya Nabii. Muone Kaniki. Bwana na milioni 2 hizi hapa. Naomba masomo ya Sauti ya Nabii nikatawanye pale kwa maili moja kama majani. Watu wamuone Kristo waokolewe. Nenda kanunue vitabu, gawanya.
Wewe mtu wa Mungu kweli, tumekuwa nawe juma lote hili, umetubarikia sana. Hii ndio unafiki huo sasa. Hii milioni 5 hii basi mtu wa Mungu utajua mbele ya mbele huko milioni 5. Naye mama hii, asante, Mungu abariki, asante. Mwasomola kichwani hazimo na nyinyi hazimo vile vile wote. Kwa lugha nyingine nimeshatangaza, nilielewa tangazo hilo. Mimi sipendi kupokea mazawadi makanisani. Don't want it. Nimepewa za mafuta, nimeweka mafuta kwenye gari, ninaenda basi. Kwisha. Kwa sababu za mafuta sio zangu, zetu. Na chakula chenu hapo mchana wa leo nimekitoa. Mngekataa ningechukua gari fyu nyumbani kwenda kwangu. Alafu narudisha. Alafu nanyi mnapotea na unyimifu wenu kwenda jehanamu. Sabato ijayo nipo, nitakikula hapa hapa. Lakini zawadi zenu kwamba suti hii ikupelie uende nayo ikusaidie suti, toka hapa. Nina suti nyingi zinaanza kuvunda ndani ya nyumba. Suti maana yake nini hapa? Mimi nakuja kuleta neno hapa, sio kupokea zawadi. Sio ujinga. Nasema aliwaacha kwenye tamaa zao za kijinga hizo. Sikia? Na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu ya hawakubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Kwa hiyo Mungu anawaletea nguvu ya upotevu wa uamini uongo, ili wahukumiwe wao wote ambao hawakuiamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu. Wale wote waliojifurahisha kwenye ushoga, wanajifurahisha kwenye usagaji, kwenye ulawiti na mambo mengine ya kipagani, Mungu atawaacha, Ibilisi atawakumbatia, nao watapotea, kwa sababu walipenda udhalimu na watapotea kweli. Kama mtu unaona kwamba uko, ninyi mnaosikiliza hapa na ninyi mnaoniangalia kwa mtandao huko, kama ulishaingia kwenye dhambi hiyo, toka. Kama uliingia kwenye usagaji, toka. Uliingia kwenye ulawiti, toka. Uliingia kwenye ushoga, toka. Kwenye uzinzi, toka. Kwenye uasherati, toka. Kulala na wanyama, toka. Kulala na ndege, toka. Na ukitoka, Mungu ni mwenye rehema, atakusamehe, atasamehe na dhambi zitakaswa. Utakuwa tayari kwa ufalme ujao. Lakini kama ukitaka uking'ang'ania, utakuacha huko na utapotea milele. Kuna Sodoma, utajifunza kitu hapa wa Sodoma. Katika Timotheo, sasa kazi ya viongozi wa Kristo, kazi wa viongozi wa Kikristo, kazi ya nini? Katika Timotheo 2 wa pili sura 4 mstari wa 2 nasema, lihubiri neno wakati kufaa na wakati sio kufaa, karipia, kemea na kuonya kwa mvumilivu wote mafundisho. Tunaagizwa kulihubiri neno, sio hadithi. Mayunga ameenda wapi? Ameenda wapi? Ajira kawaida. Maseke upo? Hebu simama, mzee wa kanisa mwenzako yuko wapi? Yule simama, simama, avae, simama, simama. Na huyo hapa. Si mko wawili hapa? Wako watatu. Mwingine yuko wapi? Nyinyi mnakula pini mko mbele yangu hapa? Hao rafiki zangu ni hatari. Nisikilizeni wazee wa kanisa, wasaidizi wa mchungaji. Lihubiri nini? Neno. Hawa watu wanaosimama kila sabato hapa, kukaa mbele yenu kila sabato hapa, wapeni neno la Mungu. Msiwape makapi makapi, matakataka. Kemea, karipia, onya, fundisha. Najua kukemea watu hawapendi, makaripio hawapendi, lakini wakaripiwe. Ndio sasa Biblia hii. Waambiwe ukweli, wanaupenda hawaupendi waambiwe, wanaopokea hawapokei waambiwe. Na wakianza kutenda dhambi za ushoga waziwazi, futa ushirika. Wanafanya usagaji waziwazi, futa ushirika. Ulawiti wazi, futa ushirika. Uasherati, futa ushirika. Baada ya kuwaonya na kuwafundisha na kuwaelekeza, waondoe. Kristo anasema kwamba mtu akisha kuonya Akaonywa, imeshindikana, mfanye kwa mtu wa mataifa na mtoza ushuru. Hapo wazee wakaweza kuja kwenye matangazo kwamba jamani, Bwana sifiwe. Wapendwa, sabato ijayo tutakuwa na meza ya Bwana. Eti ndio uzee wa kanisa. Ndio maana yake. Uzee wa kanisa unawafundisha watu, unawaonya kanisani na majumbani kwao, mtu mmoja mmoja na hata laiki yote, na wale ambao wanaenda katika dhambi. Paulo anasema waondoeni watu wabaya miongoni mwenu katika Wakorintho hii. Ondoa watu wabaya miongoni mwenu. Ndipo kanisa lilikuwa safi. Sasa hivi makaripio haya, makemeo haya. Kwa hiyo tushangaa ndani ya kanisa watu kila mtu anachagua staili yake sasa ya kuishi. That's wrong. Mkae wazee wa kanisa. Kaa. Kwa sababu kubwa siku hizi maonyo, makaripio na makemeo yamepungua sana kanisani. Hali kadhalika mafundisho yamepungua kwa kiasi kikubwa. Kwa nini makemeo na makaripio hayasikiki mimbarani? Bila shaka kunaweza kukawa na sababu nyingi sana, na huenda mojawapo ikawa hii: kiongozi wa kiroho ni mwoga. Kiongozi wa kiroho ni mwoga. Na mnatisha. Unajua na mimi najikaza tu kwa kweli. Hivi mnafikiri hapa wote mkija hapa mbele hapa mkaanza kunishangaa nitabaki mimi hapa? Huyu mkono, huyu sikio, huyu si nini, wengine wanachukua nyundo, jino, nini, visu, mkono, yani nawaambia kwa hapa nipo najikaza tu kwa Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie maana majitu yakigeuka hapa. Nitakuwa vipande vipande hapa. Kwa hiyo watu kuoga, na ndio kilichomfanya Haruni atengeze ndama ile, kwa sababu aliogopa. Patriarchs and the Prophets anasema kwamba mpaka leo makanisani kuna maharuni wengi. Kuna maharuni wengi ambao wanaruhusu watu watengeze ndama ndani ya kanisa na kusiabudu. Kiongozi yupo tu kwa sababu anaogopa uhai wake usije akapata shida, akachukiwa, akasusiwa, akafanya nini, anaogopa. Si wote, si wachungaji, tunaona katika mchungaji wa kanisa anaogopa, wachungaji wanaogopa, kwa hiyo maofisi ya maofisi ma union wako wanaogopa. Na sasa hasa sisi ambao tunakaa maofisini wakati mwingine tunaogopa kwamba session ikija hapa watanipangua hawa. Oh, hapana bwana, watu wa Mungu msijali. Haina ubaya, Mungu anaangalia moyoni, haangalii hivi. Kwa hiyo kama ukichukua na hereni zako alimradi, lakini zisiwe zinaning'inia mrefu sana, zining'inie kidogo tu hivi. Mungu anaangalia moyoni, haangalii hereni. Hizo rangi hizo hapo haina ubaya, rangi hiyo ni namna fulani ya kupendezesha. Na nywele zako ukisuka hizo, suka vizuri tu, ziwe zinafumuka hivi, na ndio yote hiyo. Sasa mchungaji wetu ndio wa kiroho, mchungaji pumbavu, hajui anachokifanya, ni mwoga. Ndio vinafanya makaripio makanisani hayamo kwa sababu ya uoga. Tunajipendekeza kwenu, mtupatie zawadi za mashuka, za suti, za hela na zingine. Na sisi tunapenda sana kutembelea nyumba zile ambazo leo ni matajiri. Tunapenda nyumba za matajiri. Maana kile kwa tajiri kusema nimekuja kukuombea hapa, ubarikiwe. Hajaja kukuombea, amekuja kuomba. Anaomba kwa kupitia kukuombea. Bariki sana hii duka la madawa hili, apate mabilioni kama sio matrilioni, na mtumishi wake kama mimi leo akukumbuke vile vile. Sasa kimaliza, asante kwa maombi yako, Bwana awe nawe. Hiyo milioni 10 Bwana akubariki sana. Tutaonana nitakapojaliwa tena mwezi ujao. Yupo kwenda kupokea bahasha, sio kumpeleka Kristo, kupokea bahasha. Na wapo na wanafanyika, yanafanyika. Na ndio maana viingiza vinakuwa vilaini vilaini kweli kweli. Mimi najua. Na ikumbuke ya kwamba miongoni mwa watu ambao hawataingia mbinguni ni watu gani? Waoga wote mbinguni hawaendi huko. Wakati mwingine kiongozi inawezekana pia ashindwe kukemea dhambi kwa sababu yeye mwenyewe anahusika katika dhambi hizo. Kwa mfano, Paulo anasema kwamba Mtume Paulo aliweka wazi kabisa, basi wewe umfundishaye mwingine, je, hujifundishi mwenyewe?
Waiba mwenyewe. Wewe usemaye kuwa mtu asizini, wazini mwenyewe. Leo mimi nasema ushoga ni dhambi, mimi ushoga simo. Kwanza si ushoga ni nini, hata sielewi kwamba anafanya namna gani, kwa sababu akili yangu tunaona kwamba ina matatizo, lakini sio mbovu. Ili uwe shoga lazima akili mbovu. Sasa kiongozi ni shoga, atakemeaje ushoga? Hawezi. Anasema wabarikini mashoga, kwa sababu na yeye bila shaka anajihusisha shoga. Nasema bila shaka, sijui anajihusisha, atakemeaje? Nitasema jamani, msimuibie Mungu zaka zake, mimi mwenyewe naiba zaka za Mungu. Haiwezekani. Siwezi kukemea wizi wa zaka na sadaka kanisani kwa sababu mimi mwenyewe ni mwizi wa zaka na sadaka kanisani. Siwezi kuambia watunza hazina wa kanisa msiibe hizo zaka na sadaka ambazo watu wanazikusanya kwa kazi ya Mungu, wanazileta hapa. Msiibe, kwa sababu mimi mwenyewe naiba. Nakwenda kujenga nyumba zangu, kununua nguo na kutunzia familia yangu, hela za kuiba zizaibiwa. Ndio maana dhambi kuta zinakaa kanisani. Maana kiongozi Mwasomola anaiba zaka na sadaka za Mwenyezi Mungu. Anaiba. Kiongozi Mwasomola ni mzinzi. Na nashangaa kwamba si watu Ibilisi anawapa moyo wa namna gani? Yaani ndani ya kanisa ana watu wanazini nao. Alafu anasimama kwa mbele na anasema watu wa Mungu hamjambo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu sisi wateule wake. Mteule wake mwenyewe wewe. Eti sisi wateule wake Bwana aliyetuteua kufanya kazi hii. Kazi ipi? Ya kuhubiri au ya kuzini? Maana kuna kazi mbili unazifanya. Sasa inakuwa ni ngumu kabisa. Na wote mnaopanda mimbarani hapo, wote, sio wazee tu au sio wachungaji peke yake, kuna wengi mnapanda mimbarani hapo. Kama una mambo kiasili ya uzinzi unapanda, sisemi wachungaji au wazee wa kanisa au nani, nasema yoyote anayepangwa kuhubiri mimbarani hapa, kama una dhambi zako za uzinzi unaziendesha, kupanda mimbarani hapa, koma kwa jina la Yesu, koma kabisa. Watu kwa jamani, kwa kweli mimi ni sijajiandaa. Inatosha, sijajiandaa. Maana unajua tayari. Kwa sababu unapokuja pale sasa umesimama, watu wanaangalia, wanashindwa kuelewa kwamba hivi anataka kusema nini? Anataka kusema mambo gani? Hawaelewi. Hawakuelewi. Msichana mwenyewe anazini yuko hapo na anakushangaa. Alafu jitoeni kwa Yesu sasa. Jitoe. Sasa ajitoe sana, jitoe kwa lipi sasa? Maana ndio unaye unahangaika naye, jitoe kwa lipi? Jitoe mwenyewe kwanza. Na kusema kwa jamani, mimi leo najitoa. Rebeka yule pale, huwa nazini naye yule pale Rebeka yule. Rebeka njoo tujitoe hapa. Alafu mwombe msamaha hapo sasa, mkafuta ushirika wa kanisa. Sio kudanganya watu hapa. Acheni ujinga huo. Wakati mwingine ujinga, maono hayatolewi, watu hawakemei kwa sababu ya ujinga. Kiongozi hasomi vitabu, hafanyi nini, kwa hiyo hajui. Ndio maana tunasema kwamba Paulo anasema kwamba hata atakapokuja ufanye bidii katika kusoma, kuonya na kufundisha, kuyatafakari hayo, ukae katika hayo, ili kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote. Jitunze nafsi yako na mafundisho yako, dumu katika mambo hayo, maana kwa kufanya hivyo utajiokoa nafsi yako na wale wakusikiao pia. Fanya bidii kusoma kiongozi, fanya bidii. Fanya bidii kufundisha, fanya bidii kuonya, lakini kaa katika mafundisho hayo, dumu katika mafundisho hayo, maana kwa kufanya hivyo utajiokoa mwenyewe na wale wakusikiao pia. Kwa sababu watu ndani ya kanisa sana sana kinachoingia ni matendo ya kiongozi, sio maneno yake, sio maneno yake. Utahubiri, lakini tulikuwa na wazee. Wazee walikuwa hawahubiri sana, na najua wazee wengi wamepumzika, ambao mimi walinianzisha kazi, wanasema tu taratibu, lakini anaingia na watu walikuwa naelewa. Tulikuwa na mzee wa jana, watu walikuwa wanamuelewa, alikuwa mzee Rotorio, watu walikuwa wanamuelewa, mzee Bina, watu walikuwa wanamuelewa, wanamuelewa vizuri, kwani simuelewe? Alikuwa marehemu Farisi Mganga, mhubiri wa ajabu wa pekee, watu walikuwa wanamuelewa kweli. Alikuwepo mzee Godson Elieneza, au wamepumzika hao. Godson Elieneza, watu walikuwa wanamuelewa safi kabisa. Na anaongea tu mzee akisha sana, Hatutaki mambo ya kijinga hapa. Nataka kwamba mambo yote yatende kwa uzuri na halali. Kwa pale walimuelewa. Na mimi alikuwa rafiki yangu sana, nilikuwa namuelewa. Hafoki, hafanyi nini, lakini sema acheni mambo ya kijinga ndani ya nyumba ya Mungu. Unaelewa? Unaelewa? Kwa nini? Tulikuwa hatuelewi kwa sababu ya sauti zao, kwa sababu ya maisha yao. Ndio tunaelewa. Na watu watatuelewa mimbarani si kwa sababu ya sauti zetu, kwa sababu ya maisha yetu, kwamba anachokisema mtu ndivyo ilivyo. Sio unasema hivi alafu unaishi vinginevyo. Usizini wewe unazini, usiibe wewe unaiba, usioshoka wewe shoga, usilewe wewe unakunywa. Sasa utakuelewaje? Watakuelewaje? Ujinga ni kitu kimoja hapo kufanya viongozi wasiweze kukemea dhambi. Kiongozi wa kiroho anaweza sikemee dhambi kwa sababu yeye mwenyewe anahusika katika dhambi hizo. Na hilo Mtume Paulo alilihubiri, aliliona. Sasa neno baya ni hili: dhambi za watu binafsi ni laana kwa kanisa. Narudia, dhambi za watu binafsi ndani ya kanisa ni laana kwa kanisa. Na hii inatoka katika kitabu cha Testimonies for the Church volume 4, hiyo sio 34. Volume 4 au 3, ukurasa wa 269. Sasa Mungu huwajibisha watu wake kama jumuiya kwa ajili ya dhambi za ndani ya watu binafsi walio miongoni mwao. Yaani kanisa la maili moja, Mungu ataliwajibisha, ataleta laana yake ndani ya kanisa kwa sababu ya dhambi za watu binafsi walioko ndani ya kanisa, na watu wanaangaliwa tu, viongozi wanaangalia tu. Kwa hiyo Mungu analiwajibisha kanisa lote, lote analiwajibisha. Viongozi wa kanisa wakipuuza kuchunguza kwa makini dhambi zinazoleta hasira ya Mungu dhidi ya jumuiya, watawajibika kwa ajili ya dhambi hizo. Wazee wa kanisa watawajibika. Usifikiri kwamba hapa kwa kiongozi ni kitu lema, si lema. Ukishakuwa kiongozi lazima kanisa uliongoze kwenye maandiko na kusimama na maandiko na haki yake itendeke. Kinyume cha hapo Mungu analeta laana kanisani. Na ndio maana tunashangaa sasa hivi giza. Unaona giza kanisani. Kuna kitu unaona giza kwa jamani, kwa kweli ni giza hili hapa. Ni giza. Msifikiri ya kwamba eti ndani ya kanisa mashoga hawapo, wamo. Ila sio sitaki kuwatajia. Wamo. Nchi ya Ulaya, bahati nzuri ametolewa kanisani. Yeye mwenyewe alitangaza, mchungaji wa kanisa la kwetu. Sasa mimi ni shoga. Lakini akaondolewa kazini kwa sababu alitangaza. Wamo. Hii Dar es Salaam hapa wapo kabisa, pananuka. Pananuka kweli. Wapo. Na viongozi si kwamba wanajua, na kila mtu usalama. Usalama wako, usalama wako. Utawajibika tu lazima kwa dhambi zile ambazo ziko ndani ya kanisa. Wewe umenyamaza kwa kiongozi umetulia, mtawajibika kwa wazinzi, kwa walevi, kwa watu walio wa ushirikina, wote mnawafahamu walio ndani ya kanisa humu, hamwakemei na kuchukua hatua, mtawajibika. Ndoa inaheshimiwa na watu wangapi? Watu wote. Heshimu ndoa yako, heshimu watu wengine. Ndoa watu wengine heshimu vile vile. Heshimu. Shoga ni dhambi. Usagaji ni dhambi, ulawiti ni dhambi, na ni ukafiri, ni upagani, ni ushenzi uliokithiri, ushenzi ambao haujaanza leo, ulikuwepo kabla ya gharika, ulikuwepo ushoga. Upagani huo ulikuwepo kule Sodoma, ulikuwepo, na leo umeshika kasi na umezidi. Maana sasa hata viongozi wa dini wanatetea ushoga, wanausapoti ushoga, sio kusoma Biblia ya wapi, Biblia wao wenyewe. Nafikiri soma Biblia ya vichwani mwao, lakini Biblia neno la Mungu imekataa ushoga, imekataa kulala wanyama. Na kuanzia leo kwa makanisa, kataeni na tukatae milele mpaka Yesu anakuja mara ya pili. Ni dhambi, ni uchafu. Kuna swali? Kuna swali? Mwamba wenye imara, Kwako nitajificha, maji hayo na damu yaliyotoka humu unisafi na dhambi, unifanya mshindi kwa fasihi zote pia sitimizi sheria ninapofanya bidii Biblia na kutii hayaishi makosa, niwe wa kuokoa, sina shaka mkononi, naja msalabani, nilitubu nilike, ni mnyonge nishike, nili mchafu naja, nioshe nisijafe, sikungoja chini, nakwenda kaburini, nipaapo mbinguni, na kukuona enzini, roho yangu na iwe rahani mwako wewe. Mafuru, Dr. Mafuru atatuombea saa ya jioni. Karibu mbele Dr. Mafuru.
Tuombe. Baba yetu na Mungu mwema, asante kwa ajili ya sabato ya leo. Ni pia asante kwa ajili ya huduma ambayo leta maisha ya wanadamu kwa wanadamu. Asante kwa sababu tumepata hii elimu na iendelee kunena ndani ya mioyo yetu kupitia Roho Mtakatifu kwa semina hizi ambazo tumeanza katika juma hili. Tutaangalia zaidi ya namna ambavyo Mungu anatualika katika sayansi na taasisi ya ndoa ili iwe ni njema katika kujenga taifa la Mungu hapa duniani tunaposubiri ujio wa Yesu kwa mara ya pili. Asante namu kwa sababu umemtumia mtumishi wetu Pastor Mwasomola na familia yake. Tunakualika kwamba endelea kuwa naye hata mwisho wa semina hizi katika siku ya Sabato ijayo. Mpe nguvu, mpe hekima, mpe uelevu, lakini pia na mafunuo katika Biblia, kuyasoma maandiko matakatifu. Na hata wale marafiki zetu ambao tumesema tutakuwepo kuanzia leo mpaka Sabato ijayo, tuendelee kuwaalika marafiki zetu wa aina yoyote ile, wawe ni Waadventista lakini pia wasio Waadventista, wakaribie kwa ajili ya kujifunza na kuelekeza namna ambavyo ndoa ni takatifu katika maisha ya Mkristo. Asante kwa ajili ya washiriki ambao mmetoa muda wenu na mmekuwa waaminifu katika kujifunza na kupokea elimu hii. Tunapojiandaa kuondoka, basi Roho wako Mtakatifu Mungu wa mbinguni atunyenyekeze na atuelimishe tunapokwenda katika majumba yetu. Tukumbuke pia katika vipindi hivi siku ya kesho masaa ya saa 11 jioni. Asante kwa sababu Mungu wa mbinguni umekuwa nasi, umetamalaki katika maeneo yote ya mkutano na umejenga uwezo kwa kila mmoja katika akili yake.